To our viewers, tunawasalimu hamjamboni. Kuna jambo ambayo inakera sana kwa vijana wetu hapa Kenya. Kenya we have more than 6 million youths wenye hawana mambo, hawana ajira. Na tukiangalia hiyo situation inawari. Nilikuwa nafuatilia kipindi fulani nikaona mtukufu rais vile anataka itwe Ruto anataka kujenga prison zaidi 10 hapa Kenya, kuensure hawa vijana ambao wataleta shida kwa sababu hawana ajira wanawekwa pale ndani. Leo hii nakwambia rais, ulipeana ahadi ukasema wewe umetenga, ukasema ule mzee wa kitendawili, ilhali wewe ndio mtu wa kitendawili mkubwa. Vijana hawana mambo ya ajira na tujaona any sign ya kwamba unapanga kutekeleza njia ya kuweka hawa vijana kwa nafasi nzuri ya kupata ajira. Unasema oh, umeenda Germany tafuta mambo ya ajira, ukirudi hapa tuoni. Mambo ya madaktari tunaona sahii mambo imekwama. They are crying for their interns ambao wanafaa kuruhusiwa na kupewa nafasi katika jamii ya Kenya na kuensure ya kwamba economy ya Kenya inaenda juu. So I ask you Mr. President, ensure ya kwamba madaktari umewatuliza, wapee vile wanataka because Davji Atellah is a human being like you Mr. President. Mbona huwezi muita kwa ofisi yako Ikulu, watu wawili mkae chini muongee? Mbona mwezi kae chini na muongee? Kwa nini? Shida kubwa yenye iko kwa sababu mimi nikigongwa hapa na gari kwa hii barabara nitapelekwa pale hospitalini, napatana na daktari, sitapatana na Ruto. So mimi nataka daktari arudi kazini iwapo utakubaliana na wao kwa njia ambayo itafaa. Na vijana Kenya hii hamwezi tutengea prisons ati tukiiba ama tukifanya kosa tupelekwe kule to avoid mambo ya problem ya vijana, kwa sababu umekosa kutupea suluhisho. Vijana hapa kwenyu Eldoret, mimi nataka kuongea na yeye rais. Kuna kampuni hii inaitwa Rai, iliajiri vijana zaidi ya 8,000. Hao vijana sahii hawana kazi. Tuambie uliwapea kazi gani? Mambo hii yenye unasema mambo ya nyumba, rais, usicheke na usifurahie, usipenye meno kwa jukwaa yoyote ile kuambia vijana ya kwamba umewatengea kazi ya kujenga nyumba. Ruto, umewahi fanya kazi ya mjengo kweli? Kazi ya mjengo utasweat mpaka masikio yako itatoa jasho. Bwana Rais, hii mambo mingi ya majina sijui His Excellency, wachana nayo. Tafutia vijana kazi. Kama ni mambo ya nje, wewe rudisha passport chini. It was 6000 umeipandisha mpaka 9000. Unataka tutafute ajira nje ama unatuwekea njia zetu za kwenda nje ngumu iwe ngumu kabisa? So rais, wewe ndio unifying factor wa nchi. Tunakutegemea pakubwa kwa sababu uling'ang'ania kiti hii na ukatuahidi kama vijana. That's why we are calling you on ya kwamba tupe ajira ambazo ulituahidi. Asanteni sana.